You, Marzena and Imama, for having us today. I just want to remind you a couple of things about settling in Australia as you've come over the age of 65.
Asante kwa kuwa nasi leo. Tunapenda kufahamu mlivyoweza kuzoea maisha ya hapa Australia na maisha yenu kwa ujumla tangu mlipokuja hapa.
أهلا وسهلا.
Wanasema karibuni nyumbani kwetu.
Mlifika hapa mkiwa zaidi ya miaka 65. Hivyo hapa Australia ina maana hamhitaji kutafuta kazi. Hamlazimiki kutafuta kazi. Kama mngependa, tunaweza kuwasaidia ila hamlazimiki. Na kitu cha pili ni kwamba serikali ya Australia inawapatia wageni wapya mafunzo ya Kiingereza kupitia TAFE kwa sababu ya umri wenyu ama kwa sababu mlikuja mkiwa zaidi ya umri wa 65. Mnakaribishwa kufanya mafunzo hayo pia, lakini si lazima.
Mkufunzi anakuja kila Jumamosi saa 6 mara moja kwa wiki. Ananifundisha Kiingereza ingawa ninajua Kiingereza kiasi. Hii inaniongezea ufahamu.
Ni vyema kwamba wanaweza kuja kwenu. Kama siku za usoni mtaamua mnataka kwenda darasani ama kundi la mazungumzo, mnakaribishwa kufanya hivyo pia. Mnastahili pia kama watu wa pensheni kupata hadi pensheni, na hii itawasaidia kupata vitu kwa bei nafuu kama vile usafiri. Mtakuwa na mojawapo ya huduma hizo tayari. Na pia nafahamu kwamba siku za nyuma hamkutaka msaada wowote wa ziada wa mtu kuja kwenyu kuwasaidia mambo ya mnunuzi ama usafi wa nyumba. Lakini ningependa kuwapa taarifa kwa lugha ya Kiarabu kuhusu mpango wetu wa huduma kwa wazee. Tuna pia huduma ya muda na wanaweza kuwasaidia namna ya kuwafikia. Kwa hiyo, kama hamna mwanafamilia anayeweza kuwapeleka, tunaweza kupanga kupitia huduma ya msaada kwa wazee, mtu wa kuja kuwachukua na kwenda kukutana kama mlivyokubaliana. Hivyo hadi ya kukutana kwa ajili ya matibabu. Na pia nilitaka kuwapa taarifa kuhusu matukio yanayokuja. Tuna kikundi cha wanawake kwa ajili ya kina mama pekee kila siku Ijumaa saa 10:30. Kwa wanawake wanaobadilishana mawazo kuhusu namna kuzungumza ya Kiingereza, kutengeneza nywele, ushonaji na ufumaji.
Nina cheti ya kushona na upambaji. Nilipata cheti cha ushonaji na upambaji huko Basra nikiwa na umri wa miaka 14. Ilikuwa inafurahisha.
Kama mkijisikia kama vile kutaka kwenda kwa mojawapo ya vikundi vya wanawake, si lazima sana kujifunza mambo hayo. Isipokuwa kubadilishana mawazo na watu wengine, wanawake wengine, kueleza uzoefu wako, labda kuwafundisha unachojua kuhusu crocheting na ushonaji. Na tuna kikundi kingine kinachofanana na hicho ila ni siku ya Jumatano na kinahusu kutoa uzoefu wa aina za vyakula kwa wanawake wengine, kujifunza mapishi ya wengine. Kama mnahitaji uwezeshaji, tunaweza kuwapatia msaada huo. Bila kusahau pia wanaume. Tuna kivuli cha wanaume ambacho kinakuwa kila siku ya Jumanne kuanzia saa 10 hadi saa 12. Kwa hiyo kama mnataka kujiunga, hicho ni kwa ajili ya wanaume. Tuna mafunzo kujifunza kuhusu mfumo wa afya ya Australia. Hivyo kama ungependa kuja ni tarehe 10 mwezi wa Juni na tunaweza kuwasaidia kufika huko. Asante sana kwa kuwa nasi nyumbani kwenu.
Karibuni.